Wamejaribu kutenga samaki na wakupata kitu. Amen. Na Yesu alipokuja akawaambia, sikiza, naomba usikize vizuri, hii itakusaidia. Yesu alipokuja akawaomba ile machua. Maandiko inasema walikuwa wamejaribu kutenga samaki usiku mzima na wakupata kitu. Amen.
Amen.
Na nani usiwe unaniangalia na ushike kitu. Naomba uniangalie na ushike kitu. Kuna mahali naelekea kwa dakika 2. Unajua kuna mtu anakuangalia na zaidi yako Kariobangi. Na wewe na nitauliza maswali. Especially wewe nitakuuliza swali. Wewe nakuona, Bwana asifiwe sana. Kimaliza kusema kile nasema nitakuuliza swali. Amen. Yesu alipokuja, amen, akawaambia rusheni nyavu zenu tena. Peter akamwambia hapana, hapa tumekuwa hapa usiku mzima na hakuna kitu tumepata. Yesu akawaambia rusheni ndani kidogo, ndani zaidi. Na maandiko inasema waliporusha tena walivua samaki mingi kiwango cha kwamba waliita majirani wawasaidie kutoa samaki, na samaki hizo zikawa zinawatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walirusha nyavu tena, mahali pale ni kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme hivi, na hii ndio point nataka kuemphasize, kwa maana tunataka tuombe kidogo. Nataka kusema hivi, mahali mifupa mikavu imeonekana, maandiko inasema nabii alibebwa rohoni. Amen. Aliweza kuona katika ulimwengu wa roho, akiwa rohoni aliweza kutembezwa kwa mifupa mikavu. Maandiko inasema wale wote wanaomwabudu Bwana lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. Amen. Number one, huwezi ukamwabudu Bwana ukiwa mwilini. Amen. Sasa alipobebwa rohoni, kwa sababu aliingia rohoni, kulikuwa na uwezo wa kuoneshwa mambo. Amen. Na anapooneshwa mambo pia, kwa sababu alikuwa rohoni, sikiza, alikuwa na uwezo wa kutabiria mambo. Kuna mambo, kuna zile strongholds, kuna yale mawe ya kwenu, kuna vitu huwezi ukang'oa na huwezi ukaombea sikasikia kama hauko rohoni. Amen. Unaweza kuwa rohoni, lakini kuna vitu mboya huwezi ukaondoa na maombi yako kama Bwana hajakuwezesha kuomba. Amen. Na hapa na emphasize maombi ya kuomba. Sasa na emphasize maombi ile, the reason why tunaombanga maombi marefu, kwa maana hii wiki tulikuwa tunaomba kutoka saa 11 mpaka saa 5 ya usiku. Geukia mwenzako muangalie tu, kwa sababu wakuwa ushindwe na huyu mtu anakuanga wapi watu wakiomba. Amen. Sikiza. Halo. Unaona maombi marefu. Amen. Sasa sijui nitumie nini. Acha nitumie watu watano. Kujeni hapo watu watano. Wale watu wako na miguu na wamebarikiwa kuja hapa. Watu wako na miguu na wamebarikiwa. Amen. Nasimama hapa ndugu. Nasimama hapa ndugu. Simama hapo, simama pale. Pale kidogo, simama pale. Mwingine asimame pale. Amen. Sasa maombi, wakati tunaombanga, tukianza kuomba tunakuanga mwilini. Si ndio? Tunaona tukiomba rika sakata baba makasika. Tuko mwilini. Lakini inafika mahali vile tunaomba tunaanza kuingia rohoni.
Na Roho anatusaidia, kwa maana anatusaidianga kuomba na kunguruma. Amen. Hata kama utasahau kitu kingine, usisahau hii. Wakati umeingia rohoni, inafikanga mahali inakuwa si wewe unaomba. Amen. Si wewe unaomba, Roho anakusaidia vitu za kuomba. Na ndio maana unaonanga saa hii ukiomba, unaombea Baba nisaidie hapa Nairobi, nisifungiwe nyumba na nisilale njaa. Lakini hiyo sio shida. Shida ni ile roho ya kwenu ya umasikini, ama ile roho ilisema Nairobi utatesekanga na utahangaikanga milele yote. Lakini wewe unaombea nyumba saa hii isifungwe, lakini ukiingia rohoni, Roho atakusaidia kuombea zile stronghold za kwenu zinafanya ukuwe maskini na uhangaike Nairobi. Lakini pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, pasipo kuingia rohoni, hauwezi ukawa na ufahamu na uwezo wa kuombea mambo fulani ambao ni Roho Mtakatifu anafaa kukusaidia kuyaombea. Amen. Kwa wale wamewahi omba maombi marefu, maombi marefu ni kama 3 hours and above. Kama Friday hapa watu waliomba 7 hours usiku. Angalia tu jirani, kwa sababu hakuwa, usimuulize swali, kwa maana sijui huyu mtu ni nini inakuanga mbaya. Bwana asifiwe sana. Nao ukifika lisaa la tatu la nne, unaanza kuombea vitu, unaanza kuombea ndugu zako, dada zako, na hujawahi waombea. Unaanza kuombea baba yako, unaanza kuombea shamba ya kwenu, na hujui kwa nini hiyo maneno inatoka. Amen. So najaribu kusema kuna stronghold hauwezi ukachallenge ukiwa mwilini. Na Ezekieli alipobebwa rohoni, maandiko inasema alipelekwa kwa bonde la mifupa mikavu ambao ni Israeli. Saa hii nikikuuliza uliombea Kenya lini, haukumbuki. Na hata ukitaka kuiombea, na saa hii nikikwambia tuombee Kenya, hauna neema. Why? Kwa sababu lazima ubebwe na Roho akuoneshe mambo ile unafaa kuombea kuliko hii unaombeanga chakula na kazi. Sasa alipobebwa, kwa sababu alikuwa rohoni, alitook time in spirit. Sasa alipobebwa akaulizwa, mifupa hii inaweza ikaishi? Sasa hiyo ni maombi. Akasema wewe baba unajua, akaambiwa itabirie. Number 1, ukiangalia hiyo mautabiri, alitabiri mara kama 4 5. Akaambiwa itabirie, ikawekwa nyama. Hiyo ni first prophecy. Akaendelea kuomba. Vile unaendelea kuomba, unaambiwa ndio umetabiri upate kazi, lakini hii kazi haitakaa, kwa maana shida sio kazi, shida ni kwenu mahali umezaliwa. Kwa hivyo tabiria kazi ikae. Akaambiwa tabiria mifupa hiyo hiyo nyama, au wanadamu watabirie wakuwe na pumzi. Sasa hiyo ni wakati unaendelea kuomba, unabebwa, you are traveling. Vile una travel, Mungu anakufunulia mambo ya kuombea step by step. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme sasa huyu ndugu ndiye anaomba. Amen. Alipokuwa anaomba, akaomba, akaomba, akaangalia 30 minutes imeisha, na kile alikuwa ameombea, alikuwa sasa ameombea apate rent. Sasa amefika hapa akapewa rent, lakini kwa sababu ni mvivu kwa kuendelea kuomba, ile rent itapatikana, lakini next month haitakuwa, kwa maana shida sio rent, kuna kizuizi kinazuia rent. Lakini kama angepata rent, aombe rika zika taya, na kile kinafanyanga nisipate kazi, na nikipata kazi nafutwa baada ya miezi 2, katika jina la Yesu Kristo ninaking'oa na ninakiharibu. Waliosema sitakaa Nairobi na amani, sasa hawa ndio ameanza kudili na wao, kwa maana ako ndani ya roho na hatoki ndani ya roho, anaendelea kuvunja vitu. Akaambiwa tabiria mifupa mikavu, mifupa mikavu ikapata nyama. Hapa imepata nyama lakini haina uhai. Alipokuwa anaendelea kuomba, akaambiwa mifupa haina uhai, itabirie ikue hai.
Mifupa ikaanza kupumua. Alipokuwa anaendelea kuomba, akaambiwa sasa hii mifupa na hawa wanadamu si wanadamu wengine, hii ni nyumba ya Israeli. Sasa na wewe unafikanga hapa na zile vitu zinakusumbua, unafaa kudili nazo kwa masaa 12 ukiwa kwa maombi mpaka umalizane nazo kabisa. Daudi aliposhindwa kumaliza maadui zake walikuwa watano. Maandiko inasema ilikuwa karibu kila wakati kumuua. Alikuwa amepewa mawe 5 ya kumalizana na strongholds zile zilikuwa zinasumbua Israeli, lakini alimaliza moja ilikuwa inaitwa Goliath, na akaachana na magiants wale wengine. Na ndio unaona kila wakati akienda kwa vita wanajaribu kumuua, Mungu wa Israeli anaingia, kwa maana alikuwa na angani. Sasa watu wengi tunafikanga hapa every time, tunafikanga hapa kwa maombi, tunafikanga hapa hatujui, ndio maana kuna vitu hujawahi ombea na hizo vitu ndizo zinakusumbuanga. Kuna vitu katika maisha hata hujawahi tanja, kwa maana si uwezo wako kuzitanja. Ni wakati utaingia rohoni utakuwa na uwezo wa kuzitanja. Lakini wewe hakuna siku umewaingia rohoni. Amen. Ukiingia rohoni unatoka. The reason why we pray long prayers zinatusaidianga kuingia rohoni na kuona zile vitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutashughulikia. Lakini sisi Wakristo hatuingii rohoni. Tukianza kuomba tunachoka. Tukiitwa kwa maombi hatutafika. So kuna vitu katika maisha na ni wewe uliitwa kwa nyumba yenu ushughulikie, hautashughulikia. Daudi aliitwa kushughulikia Goliath. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mfalme alienda kwa nabii akaambiwa, akasema nabii, kuna shida katika nchi, tufanye nini? Akaambiwa chukua mishale, fungua dirisha, tupa mishale. Amen. Maandiko inasema alitupa mshale wa kwanza na wa pili na wa tatu na akaisha na akaacha kutupa. Akaambiwa ungetupa mpaka hata mara kadhaa, kwa maana kama ungetupa mara kadhaa hivyo ndivyo ungeshinda adui zako. Lakini kwa sababu hukutupa mara kadhaa utawashinda mara tatu, alafu kutoka hapo atakukalia. Ni kwa sababu nini? Kwa sababu hakuomba kwa bidii, akang'oa muti na mizizi yake. Sisi wakati mwingi miti ile inatusumbua haiwezi ikang'oka, kwa maana tunatoa matawi. Lakini ili tuweze kung'oa mti na mizizi yake, lazima twende deep in spirit. Na kwenda deep in spirit sio kuomba leo 30 minutes na kesho 30 minutes, hapana. Ni kukaa mahali pa maombi, kumngojea Mungu. Unakuwa na discipline. Unasema hii wiki nitachukua 24 hours in prayer. Nitajifungia kutoka asubuhi nitoke kesho asubuhi. Utaingia rohoni na kuna vitu Mungu atakusaidia kuomba kwa ajili ya familia yenu, na hizo vitu sitasikia. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Wakristo wanaonanga wakiitwa kwa maombi wanateswa. Hebu nione wale wanaonanga wanateswa. Hawajafika leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mkristo tukuambia tunaweza omba 5 hours, 7 hours, 10 hours non stop. Hiyo inakusaidia kuingia rohoni, halafu Bwana anakubeba, anakuonesha shida ya kwenu, halafu anakuambia tabiria hii mifupa, anakuambia tabiria hii mifupa, anakuambia mifupa ipatie uhai, anakuambia mifupa ni nyumba ya Israeli, iambie vile kutakuwa. Lakini sasa haiwezekani. Amen. Sasa hii tukianza kuomba, sikiza. Saa hii nikisema tuombe 5 hours, utashtukia ukiwa lisaa la pili ama la tatu umeanza kuomba vitu hujui ni nini. Unaombea watu wa kwenu, unakumbuka hata kuombea mama yako vile hujai muombea. Shida ni nini? Ni kwa sababu Roho wa Mungu amekubeba, anakuonesha the real deal, ile kitu unafaa kuombea. Lakini ni lini utachukua hiyo hatua? Ni lini utakubali? Sisi wa Kristo, hiyo ndiyo njia. Njia yetu ni neno la Mungu na maombi.
Hiyo ndio njia, hizo ndizo vita zetu, tunapingananga hapo. Amen. Na kupingana hapo ni kuingia rohoni ili tukaweze kupingana vizuri. Tukiwa mwilini hatupingani. Hata sasa hivi ukisema wacha tuombe, alafu uombe ukiwa mwilini, hiyo maombi ifikangi. Danieli ameomba from the first day na jibu ikaachiliwa na jibu likasuilika siku ya kwanza, na akaendelea kuomba mpaka siku ya 21, ndio sasa mbingu ikaona hii jibu injawahi fika, ikatuma malaika Mikaeli aweze kupingana na mkuu wa anga. Lakini kama Danieli angeacha kuomba siku ya 10, basi hata mbingu ingesahau ya kwamba jibu ikufika. Lakini walishindwa, mbona anaendelea kuomba? Why is he praying? Wakaona kumbe katika anga majibu yake bado haijafika, ilisuiliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa watu wengi wakati Mkristo anakuwa aombi, ni Mkristo ambaye kuna mifupa mikavu haitasikia. Kwa maana nani atakuongoza kuitabiria? Ni Roho wa Bwana atakubeba ukatabiria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kile unaombea utamalizana nacho pale, lakini we unafikanga hapa. So inamaanisha Mkristo ameokoka, lakini madhabahu ya kwao, wachawi wa kwao, laana za kwao, nguvu za giza, hakuna siku ataziweza. Kwa maana mpaka asiweze lazima aende hatua katika maombi. Amen. Kuna zingine kama zile za Esther zinataka ufunge dry fasting 3 days, ufunge maombi ya 7 days, ufunge maombi ya 14 days. Unajua hiyo ni traveling, ni prayer. Kwa maana wakati umefunga you are praying, uko na good time, kwa maana suluhisho yako ni wakati utafika pale. Wakati tunaambianga watu waache kwenda nyumbani, wengine wale hawajijui, ni kwa sababu kwenu nyumbani kuna stronghold inakaa mlima na wewe unakaa ndoli. Sasa ukifika huko inamaliza. Bwana asifiwe sana. Hapa hujui kuna stronghold zinakaa mlima. Hata ukingonga na mguu unangonga kama mawe. Ni kama unangonga nini? Mawe. Unaelewa? Si ni chuma. Sasa wale watu wanawakimbizanga kwenu shangu ndio hawa. Alafu wewe ni wewe huyu mtoto. Alafu sasa kuja ndugu, kuja, kuja baba, kuja. Kuja, kuja, kuja nikuoneshe kitu. Huyu jamaa kuja, kuja. Kuja nikuoneshe. Wazee wanaona kama nawekelea mikono waanguke. Kuja twende. Amekataa. Nani mtu mkubwa lakini nguvu yake ni kama huyu mtoto? Kuja. Oh, kuja, kuja. Huyu jamaa tunagombananga. Oh, umekuja Michelle. Sasa tuseme huyu ni nani? Huyu ni Evangelist Boya, si ndio? Sasa Evangelist Boya amefanya kazi Nairobi, si ndio? Amefanya, kona pesa, niko na 10,000 kwa mfuko. Sasa naenda Christmas. Alafu ananunua nguo na anaanza kubausi akienda nyumbani. Sasa rohoni anatoshana hivi. Na ile kitu anapingana nayo kwao kinatoshana hii na ni chuma. Sasa yeye anaenda katika jina la Yesu Kristo. Kama ule alihubiriwa na wale wazee, waliona Paulo akihubiri akitoa mapepo, wana wa Kefa, na wakasema nasi tuko, kwani iko nini? Wakaenda nao wakasema hii tutakemea, tutaionyesha leo. Maandiko inasema walitoka hapo akiwa hawana nini? Hawana nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana waliraruliwa na hiyo pepo. Sasa huyu ndugu amefanya kazi Nairobi, tuko Christmas, ameenda nyumbani. Ameenda nyumbani na anaenda na madharau sana, na ile song za kwao ndizo hizi. Anaongea vile anataka, lakini rohoni ni mdogo. Anafikanga hapa, anaombanga maombi ya 20 minutes, analala, anasema amina asubuhi, lakini nyumbani kwao stronghold ni mlima, ni chuma. Anaenda anangonga, anaanza kuombea watu huku kuu, anatoshana na hii. Akirudi Nairobi, anarudi akiwa amechanganyikiwa, akili haina network na ashiki vizuri.
Msichana ndio huyu wa nani amepata kazi, hata atoangi tithe, anaendanga saluni, anatengeneza, alafu anaenda nyumbani na stronghold za kwao. Anafika, anapofika kurudi Nairobi, anarudi akiwa totally down, totally confused, and life is no longer the same. Kwa nini? Ni kwa sababu shida ya kwao itamaliziwa pale. After dealing with it, after traveling in spirit, staying in spirit, na Roho wa Mungu anakuwezesha utabirie mifupa mikavu. Tunaelewana wapendwa? Sasa Wakristo wengi tunafikanga wapi? Hapa. Hatusongi hapa. Mungu atuoneshe vile tutadili na hiyo shida, na ni rohoni. Wakati unafikanga mahali unaomba, una flow, unasikia hutaki kusimamisha maombi. Kama Friday wale walikuwa hapa, niliambiwa maombi ilikataa kusimama, ikaendelea, wengine wakamaliza, wengine wakabaki, kwa sababu 7 hours when you are praying, unafika mahali ni kama ndege inapaa juu, ikipaa juu ina balance, haing'ang'ani. Amen. Juu unasikia unaomba na hutaki kumaliza na hutaki kujua ni saa ngapi, ni kwa sababu sasa uko rohoni. In that moment ndio unaweza kushughulikia vitu kama hizi ambazo zilisimama mbele yako. Watu wa Mungu, ninawaomba, kama hatutaki kuaibika, turudi tuwe watu wa rohoni, kwa maana hiyo ndio Wakristo wameitiwa na inahitajika ili washinde kile kinawazuia. Amen. Mifupa mikavu haiwezi ikakemewa na mtu akiwa mwilini, haiwezi ikatabiriwa na mtu akiwa mwilini na ikawa na nyama, haiwezi ikatabiriwa na mtu akiwa mwilini na ikawa na uhai. Sasa ndio maana unaonanga you are almost there to your blessing, but you never there. You are never there. Why? Because now uliweka mifupa nyama, lakini hukuiweka uhai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni process in spirit. It is a transaction with God. Ya kwamba these are bones. Now you can prophesy to them. After prophesying to these bones, now they have flesh, but they don't have life. Prophesy for life. After life, now these are the children of Israel. Tell them, this is what the Lord says. And now after telling them what the Lord says, tell them, this is what I will do to them. It's a process, a process until it is complete. Ni mtu ajinyime, aingie rohoni, atengeneze mambo. Ndio maana tunakuita kwa maombi kila siku, kwa maana hiyo ndio desturi ya Wakristo. Praying without ceasing. Maandiko inasema Yesu alipobatizwa aliongozwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa full of the Spirit. Na akaenda jangwani akiongozwa na nani? Na Roho. Maandiko inasema alipokuwa anatoka maombi, he was full of power. Now si tu kujazwa na Roho, alipobatizwa alijazwa na Roho, na Roho akamuongoza. Lakini alipoenda jangwani akaomba 40 days and 40 nights dry fasting, alirudi akiwa full of power. Full of power, na akaanza huduma na mapepo ikamusikia, kwa maana ametoka maombi. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu zitasikia juu umeomba, na umeomba ukiwa ndani ya Roho. Amen. Sasa nikiwaambia tuombe 2 hours, utaingia rohoni? Eh? Hauwezi ingia. Hautaingia. Lakini nikikwambia tuombe 1 hour, at least ukifika 30 minutes utaingia rohoni. 20 minutes utaingia rohoni. Tunaelewana wapendwa? Nani ananielewa pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutapenda maombi. Maombi, it is for our own benefit. Wakati tunaomba ukiwa pale nje, you are destroying yourself. You are killing your tomorrow. Because the stronghold iko pale. Na unaanza hapa. Na unapingana kwa maana ni vita. Majitu ile iko Canaan ni makubwa.
Na lazima tupigane mpaka tumalize kupossess the whole land. Without dealing with them, we cannot possess the land. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kwa hizo dakika zimesalia kidogo, tutaomba kidogo, na naomba when they launched deeper, because Jesus said they launched deeper, walipata samaki wengi. Amen. Walipata nini? Samaki wengi. Sasa hii nikikwambia uombe, hautaniangalia, utaelewa oh. Ndio maana nikienda nyumbani ninarudi kuteseka Nairobi, kwa maana mimi ni ndoli, wanaonipinga ni miamba. Unaendanga kwenu usiku ukiwa umechunga sana, kwa maana hiyo power bado hauna, lakini unaweza ukaipata. Amen. Unaweza ukatengeneza, unaweza ukashughulika kwa kuingia rohoni na kushughulikia shida mahali yote iko. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Asanteni, asanteni, asanteni. Amen. Hallelujah. So hatuna muda wa kuomba, lakini tunaweza omba dakika 10, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka ufunge macho yako, na ukifunga macho yako nataka sasa uombe, kwa maana nimekueleza umuhimu wa kuomba na kuingia rohoni. Nataka tu neema hii kubebe tu kutoka leo, uanze kuwa mtu wa rohoni, uanze kuwa mtu wa kungojea. Ngojea Mungu. I will wait on you. Where can I wait on God? I wait in him on prayers, in my prayers. 1 hour, 2 hours, 3 hours. Ninapofika 3 hours, 4 hours, atakuja na kunipea shiri, atakuja na kunipea jibu, atakuja tu na kuniambia kile kinakusumbuanga mwanangu kiko hapa. This is the way out, because you have waited upon him for some time. You have been there for some time. You have waited upon the Lord. Lift up your voice in the name of Jesus. Begin to pray. Father, we bless your name. We give all the praise and all the glory in the mighty name of Jesus. Refuse to be silenced in the name of Jesus. Wakati wote unaona uko na ugumu wa maombi, usifikirie ni kawaida. Shetani anatakaka kukunyamazisha, kwa maana anajua kupitia maombi hapo ndipo majibu, hapo ndio siri hufunguliwa. Katika jina la Yesu, lift up your voice, lift up your voice. Lift up your voice, lift up your voice. Rikazeke pareka zeka taya mahande. Zeka ya mazoka rike pekataya. Shando zeke pareka zeke pekataya. Come on somebody, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. I will wait on you, Almighty God. Zika pareke pekatata. Rikazoka pareke pahande, zeka pareka to zeke pakanda, shato zeka pareka zeke pekataya. Nitakungoja kwa lisali moja, kwa masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, masaa matano, sita, saba, hata 10, hata 15, hata 20, 24, 30. Yesu kwa neema reke peke pekata 34. I will wait on you, Lord. Zeke pareka zuka parike pekataya. Shato zeka pareka zeke pahande. Rika zeka pahande zeka rekataya. Shato zeke pareka zuka pahande. Come on somebody, lift up your voice. The Lord is good. Reke zeke pakataya. Mazeke pareka zeke pahanda, shato zeke pareke pekanda, imaya zeke pareka soka pakanda, shaka da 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 da, mako zeke pareka zepa, ima zeke pareka zepa paande, zeke peka da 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 da, shato zeka pakanda da da da. Come on somebody, riba, let heaven hear you, let heaven hear you. Riba zeke pareka zoka, yando zeke pareke sekepa. If only you can pray for some time. If only you can wait upon the Lord in the place of prayer. If only you can wait upon the Lord.
Bareke